Hebu njoo.
Vipi mwanangu? Mbona chakula hujala?
Chakula, hebu kionje chakula.
Kina nini?
Ndio chakula gani leo umenipikia?
Mwanangu, mbona chakula kiko sawa hichi?
Chakula kiko sawa. Chakula kimejaa chumvi bwana hichi.
Kimejaa chumvi.
Chakula kina chumvi kibao hicho. Mimi sikiwezi chakula kama hicho bwana.
Chakula kipo sawa hichi mume wangu. Subiri nimwite Lujaina mwanangu.
Mwito Luchana hajafanya nini tena?
Lujaina mwanangu. Lujaina mwanangu.
Abe mama.
Chakula anaanza kunikera sasa.
Njoo onje chakula.
Sijui hata nikufanye vipi.
Mwanangu, chakula kipo sawa tu hichi.
Chakula hiko. Lo, hebu onje chakula. Kiko vipi hicho chakula?
Onje chakula mwanangu.
Mama, chakula kiko sawa hicho.
Kiko sawa hicho? Na wewe ndo wale wale. Hebu ondoka hapa. Hebu ondoka, ondoka. Ondokeni, ondoka.
Usijali mwanangu eh? Baba leo haipo sawa sawa eh? Kacheze eh? Mume wangu, chakula mbona kipo sawa tu hichi? Nimekula mpaka nimeshiba mimi, chakula kipo sawa.
Mimi chakula hicho sikiwezi.
Na basi usiondoke mume wangu, basi subiri nikuwekee chengine.
Mimi naondoka. Bora nikale vigengeni pale. Niache sasa.
Mume wangu. Mume wangu. Mume wangu. Mume wangu. Una shida gani? Mbona hivyo? Mume wangu. Mume wangu.
Unasemaje?
Umekula?
Nile nini? Na wakati chakula chako humu ndani mimi sikiwezi, sikielewi. Eh? Chakula kimejaa chumvi. Chakula kimekuwa kibichi. Eh? Kwa hiyo nifanye vipi?
Mume wangu.
Ushanichoka. Kwa hiyo nitafute mwingine aje nikae, aje akae mwanipikie chakula kizuri nipate kula na mwanangu.
Hapana mume wangu, usifanye hivyo.
Nifanye vipi pengine? Ndio hivyo hivyo tu.
Nisamehe mume wangu. Nisamehe.
Haiwezekani. Hem, tena niache.
Nisamehe mume wangu.
Niache.
Mume wangu nisamehe.
Niache.
Mume wangu.
Tena nakwambia nikirudi hapa nisikukute, wewe ushaondoka, sawa?
Maskini mume wangu. Sijui amekumbwa na nini. Ah.
Nusu wanyama nusu watu, binadamu kichefuchefu, wamekosa roho hawana utu, sio ndugu wa damu, sio rafiki. Nkisema dhahiri wanadai njozi, fadhili mbuzi utakunywa mchuzi, hawajui yuko Mungu Mwokozi.
Bado hujatoka tu.
Mume wangu.
Unasubiri nini?
Mume wangu.
Hebu ngoja. Nataka utoke sasa hivi. Hebu chukua ile mzigo hiyo begi yako chukua, twende zetu, alafu yake baadaye mengine nakuletea kwenu.
Mume wangu, mume wangu. Mume wangu, sasa mimi nitaenda mume wangu.
Wanaoniombea mabaya wapo, wapo, wanaonifuatilia kwa ubaya wapo, wapo, wasotaka nifanikiwe wapo, wapo, kidogo changu roho zinawauma wapo, wapo. Nusu wanyama nusu watu, binadamu kichefuchefu, wamekosa roho hawana utu, sio ndugu wa damu sio rafiki, nkisema dhahiri wanadai njozi,
Habari. Mambo vipi? Ndio. Tayari mzigo ushafika, bado kwenda kutoa.
yuko Mungu Mwokozi, yuko na mimi.
Ndio. Wewe tukutane jioni saa 10.
Wanaoniombea mabaya wapo, wapo, wanaonifuatilia kwa ubaya wapo, wapo, wasotaka nifanikiwe wapo, wapo, kidogo changu roho
Ndio. Fanya hivyo basi.
Boss.
zinawauma wapo,
Boss.
Yo,
Habari.
wapo.
safi, mambo vipi?
Alhamdulillah, nashukuru.
Karibu.
Asante sana.
Vipi? Naona ndo umenifuata au?
Ya, nimekuja kuzungumza kuhusu ile swala zima tulilozungumza.
Ndio. Karibu. Ngoja kae kidogo hapa basi tuongee.
Kwa Jumatatu tufahamiane. Karibu tena.
Haya.
Haina shida. Naam.
Bosi, unajua wazi kwa mimi na wewe ni marafiki wa muda mrefu sana, na mara nyingi kunapokuwa kuna tatizo tunakaa chini tunashauriana, lakini kwa sasa kampuni yetu imekuwa ikitengezwa tofauti na zamani. Zamani kampuni yetu ilikuwa ikitengezwa kwa spidi zaidi, lakini kwa sasa jengo limekuwa linadorora. Hivi bosi, nikuulize, tangu muache shemegi imekuwa kuna changamoto kubwa sana ambazo zinazokupa nahisi, kwa sababu na kuona umekuwa mkali sana. Labda ungeniambia kuna tatizo gani bosi wangu, ili niweze kukusaidia.
Ushamaliza kijana kuongea? Masuala yangu mimi ya nyumbani na familia yangu, naomba usiyaingilie hata dakika moja. Naomba usiyafuatilie, kaa mbali na masuala yangu ya familia. Kilichokuleta hapa tuongelee masuala ya ofisi tu. Kama na ofisi huiwezi, basi kaa mbali na mimi. Sawa? Potezea.
Sawa, asante sana bosi, samahani sana kwa kukukosea na sikutegemea kukukwaza bosi wangu, ila nilitaka kujua kwa sababu ni mwenzangu wa siku nyingi sana, kwa vile haya.
Mimi nitakwambia karibu tena. Wengine bwana, nakuja huko, natoka huko, nakuja hapo, nakuja kuharibu CV za watu.
Mwanangu, naona tokea jana upo hapa, sijapata habari yoyote, na toka ulipokuja naona unajiinamia tu.
Mama, kiukweli mume wangu simuelewi kabisa siku hizi. Ameniambia nampikia chakula ambacho kina chumvi nyingi, hakiwivi, sijui kumlelea mtoto wake. Na hivi ninavyokuambia mamangu amenifukuza nyumbani, hataki hata kuniona.
Oh.
Isitoshe, ameniambia atamleta mwanamke mwingine ambaye ataweza kumpikia chakula kizuri na kumlelea mtoto wake.
Ina maana mwanangu, sasa hivi umekuwa hujui kupika wala hujui kumlea mtoto.
Sijui amepatwa na nini mume wangu.
Basi mwanangu, jisikie huru, hapa upo nyumbani, nitampigia simu nije nizungumze naye.
Kweli mama,
Ndiyo.
nitashukuru sana mamangu. Basi sawa.
Haya, usiwe na wasiwasi.
Sawa, basi mimi naomba nikaendelee na kuosha vyombo kwa sababu nilikuja tu mara moja hapa kupumzika.
Haya,
Basi naomba nikaendelee.
haya, wewe nenda kamalizie.
Haya, sawa.
Haya. Mwanangu amepitwa na nini jamani?
Karibu kwa. Hii ndio nyumba yako itakuwa ya leo mpya. Karibu, karibu sana. Hapa ni nyumba yako hii. Na lo,